Ndiyo, leo tutajifunza muziki ni nini, lakini pia tutagusia kidogo kwa habari ya noti. Muziki ni nini? Muziki ni mpangilio wa sauti katika masafa ya kupendeza. Huo ndio unaitwa muziki, art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Lakini pia huu muziki, kuna aina mbili za muziki. Kuna muziki wa unaotumia vyombo na muziki ambao hutumii vyombo. Muziki ambao unatumia vyombo ndio unaitwa muziki instrumental, na muziki ambao hutumii vyombo unaitwa muziki vocal. Lakini nitajikita leo kwa habari ya muziki instrumental. Muziki instrumental ni muziki ambao unatumia vyombo vya muziki. Sasa leo tutakwenda kujifunza habari za noti. Noti manake ni sauti. Sauti ndio inaitwa note. Sasa hizo sauti ziko saba. Sauti ziko saba, ambapo ya kwanza inaitwa do, ya pili inaitwa re, ya tatu inaitwa mi, ya nne inaitwa fa, ya tano inaitwa so, ya sita inaitwa la, ya saba inaitwa ti. Kwa hiyo do, re, mi, fa, sol, la, ti. Hizo ndio sauti saba. Kwenye muziki tuna sauti saba. Lakini hizi sauti saba ukitumia neno do, re, mi, fa, sol, la, ti, hayo ni maneno ambayo yalifumbuliwa na mvumbuzi mmoja Mtaliano anaitwa Guido Arezzo, ambaye alivumbua hizo noti saba. Na hizi noti zinabadilika kuwa chord unapoziweka noti tatu. Mfano leo tunataka tuone chord do. Do, unaposema do natumia music vocal, yani ule muziki ambao natumia sauti, lakini kwa muziki instrumental hii do inabadilika kuitwa C au C français, C English. Kwa hiyo do inaitwa C, re inaitwa D au D, mi inaitwa E au E, fa inaitwa F, la e sol inaitwa G au G, la inaitwa A au A, T inaitwa T au B au B. Sasa accord do au kodi do, kodi C. Ili kupata kodi C, kwanza kodi ni nini? Kodi ni mkusanyiko wa noti tatu kwa pamoja zinazopigwa kwa pamoja, hiyo ndio kodi. Mfano kodi do. Ili kupata kodi do inakubidi uchukue do yenyewe, noti moja ya do ambayo ni hii, hii ni noti do, alafu unaongeza noti G, alafu unaongeza noti E. Ukichukua hizi noti tatu ukiziunganisha kwa pamoja inakuja no accord do. Kwa hiyo unachukua degree ya kwanza au premier degree ya do, unachukua cinquième degree ambayo ni G, yani degree ya tano ambayo ni G, alafu unachukua troisième degree au degree ya tatu ambayo ni E ya do. Ukiunganisha hizo degree tatu, yani ya kwanza na ya tatu na ya tano, unapata accord do, ambapo ukipiga hii nyuzi ya juu pia ni do sawasawa na nyuzi ya pili inakuwa do. Hii ukiachia open ya kwanza, hii ni E au mi, sawasawa na hii nyuzi ya nne hapa napiga E. Kwa hiyo hii na hii ni sauti moja, na hii na hii ni sauti moja, na hii na hii ni sauti moja. Kwa hapo tumechukua degree ya kwanza, ya tatu na ya tano, tunapata accord do. Tutaendelea kujifunza zaidi. Mungu atubariki sana. Karibu katika channel yangu ya Divine Gospel Ministry ili tuendelee kujifunza zaidi.